Bro, sisi nikwambie ngoma ya kwanza katika ngoma ambayo ilitusumbua sisi ni Roho Yangu. Iliwekewa mpaka vikao na hela zikatolewa isipigwe radio zozote.
Du.
Hiyo nakupa hiyo siri. Mimi na Mavoko tulikaa, tuliumiza kichwa na meneja wake. Ilifika mahala tukafikia mahala tukasema bana, hebu tutoe ngoma nyingine ya pili. Tukatafuta wadau ambao watawekeza hela, nakumbuka ilitoka milioni 40 kwa ajili ya promotion.
Tu. Hiyo ya Roho Yangu ama
40 million ya Pacha Wangu.
Pacha Wangu.
Pacha Wangu. Okay.
Kwenda kushoot video South Africa pamoja na promotion 40 million ilitoka. Ile hela milioni 40 iliyotoka, lakini haikuambua kitu bro. Mimi nakwambia ukweli. Mwisho wa siku ilibidi tukae kikao kwa sababu ilitumwa proposal na WCB kwamba wewe bwana unataka kuendelea na mziki au
Au
Au uache.
uache mziki. Kama unataka kuendelea na mziki njoo kwetu.
Wewe ama Rich Mavoko?
Rich
Kwamba kama anataka kuendelea na muziki aingie WCB.
Aende WCB.
aende WCB. Ukumbuke kwenye stage ya mwisho kupanda kati ya Diamond na Rich Mavoko kilinuka pale nani Biafra nani ilikuwa hapa wapi wanaita
Yeah.
Maisha.
Leaders Club.
Leaders.
Leaders.
Kilinuka pale ilikuwa Fiesta nakumbuka. Ndio Fiesta ambayo ilikuwa ni ina ushindani mkubwa. Amepanda Rich Mavoko, ilikuwa ni kwenye saa 9 hivyo saa 8 usiku. Ilikuwa kama saa 8 usiku.
Ndio.
Amepiga Roho Yangu, amepiga Pacha Wangu. Nakumbuka kipindi hicho pia kwenye tuzo za Kili Music Award kipindi kile Mavoko ameingiza nyimbo nyingi kuliko Diamond. Na yuko kwenye trend kweli kweli. Anashuka tu Mavoko, umeme ukakatwa na mziki ukazimwa na ndio show ikaishia hapo.
Du.
Diamond aliperform ama hakuperform?
Aliperform asubuhi, hakuna watu.
Kwa hiyo hapo mkubwa nataka nielewe kitu kimoja. Kwa hiyo movement ya Rich Mavoko kuingia WCB ilikuwa ni kwa sababu ili
Ule ni mpango bro, yani mimi nakupa siri, ule ni mpango kwa sababu ilifika mahala sisi tulichemka. Mimi nikaamua tu kutoa go ahead, nikamwambia Rich mdogo wangu nenda. Kwa sababu bila hivyo Rich aligoma, lakini mimi nilimshauri, nilimwambia nenda.
kwa ni kama alilazimishwa au ilimbidi kwa the love of music ajiunge WCB.
So bro, unataka kula au unataka kubaki mtaani? Chagua mawili. Wewe una
Yaani ni mazuri, ni wao ndo walimtaka kutokana na kipaji alichonacho.
Na
ya wao ndo walimuhitaji. Sio kama yeye alipresent kwenda pale. Wao walimuhitaji kwa sababu alikuwa ni mtoto msumbufu kuliko Kiba. Umeelewa? Mavoko ni msanii ambaye unaweza ukampika vyovyote unavyotaka.
Sure.
Umeelewa? Kwa hiyo ulikuwa ni mpango. Mpango wa Harmonize kwenda WCB, ule ni mpango ambao tuliutengeneza sisi wenyewe. Nakumbuka tulihangaika kweli kuteseka mpaka kuipata ile nafasi.
Ndio. Ilikuwaje?
Ni story ndefu na tumwache kando kidogo. Lakini turudi hapa kwa
Bana, hii ni time ya Airtel, eh? Tunaendelea kukumbusha kwa wanetu ambao wana data na data kwa kutumia mtandao wa Airtel, kwa sababu huu ndio mtandao ambao pia unakupa internet ya kasi na mambo mengine mengi. So